Siku ya jana tumejifunza kitu gani? Nione kama wanafunzi wanakumbuka. Siku ya jana. Nyoosha tu mkono mahali ulipo, alafu jaribu kujibu. Ndio. Kuna hiyo hapo nyuma huyo, ndio. Shule ya Mungu. Asante sana. Mwingine? Ndio. Ikubali shule hii ya Mungu. Ulipata nini katika somo la jana? Kuna kitu fulani labda ulikipata kwenye somo la jana. Nyosha tu mkono. Sema mimi jana nilipata kitu. Ndio. Usikubali kupata mali ambayo hujaifanyia kazi. Mnakumbuka vizuri hiyo eh? Ndio. Nimeona mkono mwingine tena hapo. Ehe. Mmesikia eh? Jamani, amejitahidi huyu mtoto huyu. Kabisa. Kule shuleni wanapigiwa makofi. Na hapa pia mpigieni makofi pia jamani. Amejitahidi sana. Kwa umri wake ameongea vizuri kabisa. Mwingine, kitu gani ulikipata siku ya jana? Bahati mbaya tu wale ambao wanafuatilia online nafikiri wao hawajasikia jibu la huyu mtoto. Lakini ni jibu la pekee sana. Mwingine, umepata nini katika somo la jana? Kwa mwisho sasa, dada yangu hapo. Mshukuru Mungu kwa kile ulicho nacho. Kila mmoja alipata mkate wake. Mshukuru Mungu kwa kile ulicho nacho. Basi niwaombe watu wote tusimame, tupate dakika angalau moja ya ombi la moyoni la kila mmoja akimwambia Yesu, nisaidie somo la siku hii ya leo niweze kulielewa. Pata angalau dakika mbili za kuongea na Yesu. Fumba macho yako tunapoomba sasa. Kiwaombea na wenzetu wanaotusikiliza wakiwa mbali. Tunakutukuza Mungu mkuu, Mungu wa pekee, Mungu unayetujali. Saa imefika tuweze kukusikia tena. Nami nakiri mbele ya watu wote walioko hapa, wanaofuatilia na walioko hapa, ya kwamba hekima ya kibinadamu haiwezi kufafanua maneno ya mbinguni, lakini Roho wako Mtakatifu akiwa katikati yetu, akiwa ndani yetu, tunaweza tukaelewa maneno yako na kuyasema ipasavyo. Hivyo basi ukawe nami, lakini pia ukawe na kila anayesikia, na mwisho wa yote utukufu kurudie wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amina. Somo la leo lina kichwa kinachosema ukivuka jaribio hili una baraka tele. Nimesemaje? Mlisikia kuna hadithi moja Mwalimu Nyerere alikuwa anaisimulia katika hotuba zake ya kwamba kuna watu fulani walikuwa vijana walikuwa wanakwenda kuposa kwenye kijiji fulani. Na huko kwenye hicho kijiji kulikuwa na msichana ambaye kila mvulana alihitaji kumposa awe mke wake. Na wengi waliokuwa wanakwenda kule katika kuposa walikuwa wanarudi bila yule msichana. Na wakaulizwa kwamba kwa nini mmerudi bila huyo msichana? Hawakutoa majibu ya maana. Lakini wanasema wakati tunapoenda kuposa kwenye kile kijiji, kuna mahali tukifika kuna watu wanatushambulia kwa maneno, lakini hatuwaoni. Hatuwaoni. Sasa kijana mmoja akaambiwa, wewe unaweza kwenda? Akasema mimi naweza kwenda. Akafika mahali, hii ni story Mwalimu Nyerere anasimulia, sio ya kwangu. Yule kijana akafika mahali, akakutana na mtu mmoja, akamwambia unakwenda wapi? Akasema ninakwenda kuposa kijiji cha pili. Akaambiwa huko wenzako walijaribu, wenye nguvu kuliko wewe, wenye ujuzi wa kupigana kuliko wewe, lakini wakashindwa. Yule kijana akasema mimi ninaweza.
Yule mtu akamshauri akamwambia, ukitaka ushinde, kila kelele utakayosikia usije ukageuka kuisikiliza. Songa mbele. Yule kijana akaenda akakaribia kile kijiji. Alipokaribia, kelele zikaanza. Amekuja huyo. Mmoja anasema mkate shingo, mwingine anasema kata sikio. Na maneno yanaongelewa mpaka unasikia kama wamekaribia, choma mkuki. Lakini aliambiwa na yule mtu usifanye nini? Wote walioangalia nyuma ndio waliorudi, maana hawakuiona njia kabisa. Yeye akaendelea kukaza mwendo, akasonga mbele. Alipofika mbele kabisa, ndiye akaweza kumposa yule msichana, akampeleka kwao kama mke wake. Mwalimu Nyerere alikuwa anasimulia, anasema hivi, katika maendeleo ukitaka usonge mbele, usisikilize kelele za watu. Naongea na watu au na binadamu? Sije ukasikiliza, kwa sababu kila mmoja ataongea vya kwake. Na kama tulivyoona shule ya Mungu ilivyo, Mungu hawezi kumfikisha mtu kwenye kiwango fulani bila kumpitisha katika shule yake. Na walio wengi sana kwenye maisha ya sasa hivi tunahitaji tufikie kwenye viwango fulani bila kupitishwa katika shule ya Mungu. Lazima upitishwe hapo kwanza, ili Mungu akukabidhi. Wewe kijana unisikiliza, ili Mungu akukabidhi taasisi inayoitwa ndoa, lazima akupitishe kwenye majaribu na majaribio kwanza, ili unaposhinda ndipo akukabidhi hiyo taasisi. Kuna mahali lazima upitishwe, kubali kupitishwa. Na leo tunaangalia kitu kimoja muhimu kwenye maisha. Ukishinda jaribu hili, ukishinda jaribio hili, umefanikiwa. Haleluya. Niwaulizeni swali. Ni jaribu au jaribio gani katika Biblia ambalo unasema hili kwa kweli lilikuwa kubwa kuliko majaribio yote? Kubwa kuliko majaribio yote. Wale mnaofuatilia katika lugha ya mkoloni, tunapambana na tafsiri ya maneno mawili. Kuna tofauti kati ya temptation na test. Ni vitu viwili tofauti. Mungu hamjaribu mtu. Lakini unaona kwenye Biblia kuna mahali anasema Mungu akamjaribu Abrahamu. Yaani kama vile Biblia inajipinga hii. Huku kwenye Yakobo anasema Mungu hamjaribu mtu. Unapokuja kwenye Mwanzo anasema Mungu akamjaribu Abrahamu. Sasa unaweza kusema mbona Biblia kama huku inasema hivi inajipinga? Haijipingi. Tatizo ni misamiati. Ni misamiati miwili tofauti. Mungu hamjaribu mtu, maana yake Mungu hamtemti mtu. Maana jaribu au temptation inatoka kwa shetani ili akuangushe. Jaribio ni test, inatoka kwa Mungu ili akuimarishe. Haleluya. Kama hujaelewa sema rudia. Nirudie tena. Kuna tofauti kati ya jaribu na jaribio. Tempt na test ni vitu viwili. Shetani anatuletea majaribu ili atuangushe. Kama vile kwa Ayubu. Ayubu alijaribiwa, ile ni jaribu. Ila Mungu anatuletea majaribio ili atuimarishe. Ibrahimu aliletewa jaribio, sio jaribu. Hapo tumeanza kuelewana. Tumeona hizo tofauti zake jinsi zilivyo, eh? Shetani analeta majaribu ili atuangushe. Mungu analeta majaribio ili akuimarishe. Ndio tofauti zake hizo. Sasa katika Biblia ni jaribio gani ambalo unasema hili lilikuwa gumu na zito kuliko yote? Nipe mfano. Jamani, tuko darasani tunajifunza. Nipe mfano. Haya, ndugu yangu hapa. Anasema hili ni zito, lakini tumegundua kwamba lile halikuwa jaribio, lilikuwa ni nini? Jaribu. Shetani ndiye alifanya ile kazi yote. Tunatafuta jaribio, jaribio la Biblia ambalo unasema katika Biblia, japo umejibu sawa sawa vizuri kabisa, lakini lile lilikuwa ni Jaribu, sio jaribio. Jaribio ni kitu ambacho unasema hiki kimetoka kwa Mungu, lakini kwa kweli huu mtihani ni mzito. Wenzetu Waislamu wana hii lugha wanapenda kuitumia sana. Wao wanatumia neno mtihani. Akipitia ugumu ule mzito kabisa anasema huu ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Hasa na mimi nawaulizeni, ni mtihani gani kwenye Biblia unasema kwa kweli aliyeupitia huu mtihani ulikuwa mzito? Dada yangu hapa, Ibrahim kumtoa Isaka, anasema huo mtihani si wa kawaida. Wa pili, mtihani wa pili ambao anasema huu ulikuwa ni mzito kweli kweli. Mtihani wa pili, ndio Yesu msalabani, anasema ule ni mtihani. Mnakumbuka mpaka yeye mwenyewe alisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini? Kiniepuke. Mpaka yeye mwenyewe alisema hii ni nzito kweli kweli. Mtihani mwingine sema huu mtihani huu ndio maisha ya Waisraeli wakiwa jangwani. Yule ndugu anasema ni mtihani. Kulikuwa na maisha mengi pale. Yapi ambayo anasema tukio hili ndio lina mtihani mzito hili? Lolote. Jangwani kuna mengi. Lipi mojawapo? Kula chakula kimoja mwaka mzima. Mpaka jamaa akasema tumekinahiwa. Na siku hizi katika staili ya sasa hivi kwa wenzetu wanaonitazama kutoka kule Kenya na Kongo wanaweza wasielewe huu msamiati, lakini Watanzania wana msamiati wao, wanasema mboga saba. Au ni mboga ngapi jamani? Mimi ndio nimekosea, nirekebisheni. Ni saba hivyo hivyo eh? Yaani kwamba ugali ni mmoja lakini mboga ziko ngapi? Saba. Ila sisi tumekulia kwenye mazingira ambayo unaletewa ugali, kama ni maharage ni maharage, mwisho wa kunukuu. Kama siku hiyo ni mchicha ni nini? Mchicha, mwisho wa kunukuu. Ukiwa umejitahidi sana samaki wa kuchoma. Na ukisikia Mpare anakuambia samaki kule kanda ya ziwa linganisha na furu. Hayo ndio maisha tuliyokuwa. Lakini wale jamaa wakawa wanakula aina moja ya chakula mwaka mzima. Lakini waambieni, katika mambo mazito na magumu kabisa, jambo gumu kabisa ni pale unapomuomba Mungu kitu alafu baadaye kinapotea. Hujanielewa? Mnamkumbuka mwanamke Mshunami ambaye alimjengea Elisha nyumba? Ili darasa langu hili naongea na watu au na binadamu. Naulizeni, mnamkumbuka? Kama hamumkumbuki sema hatumkumbuki, niwasimulie. Mnamkumbuka yule mama yule ambaye Elisha alikuwa anatembelea nyumbani kwake, na Elisha alikuwa anakaribishwa kwenda pale kula chakula. Biblia inasema kila wakati anapokaribishwa Elisha alikuwa anakataa. Yule mama akaamua siku moja kumshurutisha. Yaani unabembelezwa mpaka utaenda kula tu kidogo tu, yani kikombe tu cha, yani sisi wa Tanzania na watu wanaitwa wa Singapore tunafanana tamaduni. Msingapore na Mtanzania, usije ukamkaribisha chakula mara moja ukasema amekataa. Huwa Watanzania tunakaribishwa mara ngapi? Mara mbili. Karibu tu unasema hapana. Karibu unasema hapana. Jamani, onja tu hata kidogo. Hapana. Jamani, hata kipande cha muhogo. Si ndio tamaduni yetu hiyo eh? Ehe. Na Singapore wako hivyo hivyo. Ila ukienda Marekani usije ukajidai na Utanzania wako. Kama una njaa ukikaribishwa fanya nini? Kula. Maana Marekani ukishamwambia tu kwamba atakwambia bwana, can we have food? Ukisema I'm okay, atakwambia oh okay, okay. Anakula. Mshunami alimkaribisha Elisha na Elisha akakubali kwenda kula chakula. Ndio vitu ambavyo nikifika mbinguni nikikutana na Elisha kuna baadhi ya vitu ambavyo nitamuuliza, mojawapo ni hiki. Nitamuuliza Elisha, yule mama alipikapikaje chakula na ubora wake kiasi kwamba ukafikia hatua Kila ukanyaga huo mji lazima ale kwenye hiyo nyumba. Ila mara ya kwanza aligoma. Alivyokaribishwa Elisha akala mara moja. Biblia inasema naye kila alipopita hapo huingia humo. Na wakati anafika pale sasa, kwa sababu alikuwa na kulala analala kabisa, ikabidi mtoto huenda wale wafanyakazi, nitumie neno wafanyakazi, wale boiboi wa pale wanaambiwa mpisheni mtumishi wa Mungu alale kwenye kitanda hiki, nyie mtalala nje. Lakini kila wakati amezoea. Yule mama akasema sasa isiwe shida, tumjengee nini? Nyumba. Alipojengewa siku moja Elisha akaingia ndani, Biblia inasema akakuta ile nyumba ni nzuri, amewekewa taa, amewekewa na kitanda. Ingekuwa ni leo tunasema na kiyoyozi na kila kitu kiko vizuri. Elisha akafika akajirusha kitandani akasema wow, hapa panapendeza. Akamwita mtumishi wake anaitwa Gehazi. Akasema Gehazi njoo. Akaja. Akasema huyu mama ametutendea, ona hili lijumba lote hili, atendewe nini? Akasema muite. Mama akaitwa. Yule mama hakufanya vile kwa sababu alitaka favor, si kwamba alitaka upendeleo, sio kwamba alikuwa ni triki yake, kuna kitu anatafuta kwa mtu wa Mungu. Yule mama alifanya kwa sababu anampenda Mungu. Haleluya. Ndio kilichomsukuma. Sikiliza majibu yake. Akamwambia Elisha, akamwambia mama, tazama umetutendea vitu vizuri, sasa ufanyiwe nini? Elisha tena akaongea kwa mamlaka, akasema hata kama ni hoja ya kwenda kwa mfalme, naweza nikamwona mfalme nikamwambia kitu na akakufanyia. Sema. Mama akajibu anasema, ninaishi kwa watu wangu mwenyewe, yani niko nyumbani kwetu. Kwa lugha nyingine, hili ligorofa unaoliona hapa nimejenga kwa hela yangu, sijakopa. Tuko sawa sawa? Mali zote unazoona hizi ni zangu, sina shida yoyote. Nimekufanyia hivi kwa sababu wewe ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Elisha akasema basi mama kaendelee na kazi zako. Akarudi. Tangu nimfahamu Gehazi mimi, kwa mara ya kwanza akaongea point. Kwa mara ya maeneo yote Gehazi ukimkuta haongei point, ila kwa mara ya akaongea point. Akamwambia Elisha, huyu mama hana mtoto. Mnakumbuka akamwombea kwa kutamka. Shida ya watu wetu wengine, pastor, hawana imani. Anataka mpaka eti ili ajue kwamba ameombewa awekewe nini? Yaani ukimwambia mtu tu kwamba Bwana asema pokea unachokiomba, pastor, ndio hatuombi kabisa. Si mnamkumbuka Hana naye alilia pale akutana na mtumishi wa Mungu Eli. Eli akamwambia wewe ni mlevi. Mama akasema hapana, nina jambo langu. Hakumwombea, akamwambia Bwana akupe haja ya moyo, akaamini tayari. Huyu naye akaambiwa mwakani majira kama haya utapata mtoto. Kweli akapata mtoto. Mtoto baadaye akafa. Ndipo nikaelewa kuna mazungumzo mwandishi wa Biblia alituficha, huenda sio kwa makusudi, lakini kwa ajili ya kufikia tu pointi zake akayaacha. Tunayagundua baada ya mtoto kufa. Ndipo huyu mwanamke anamwambia Elisha, sikukuambia wewe ni mtu wa Mungu usiseme uongo? Kumbe walibishana alivyomwambia mwakani majira kama haya utapata mtoto. Yule mama akamwambia usiseme uongo, achana na hayo mambo. Mimi habari ya kupata mtoto nimefanya nini? Nimeshafuta. Akamwambia nakwambia. Alafu baadaye anasema si nilikwambia hizi habari sizitaki. Sasa nimeonjeshwa kuwa na mtoto alafu anachukuliwa. Katika jaribu zito ni pale ambapo Bwana anakupa kitu alafu anakichukua. Hebu tumwangalie Ibrahimu kwa dakika chache. Kwanza kabisa kabla kumwangalia Ibrahimu, andika fungu ili kusaidie. Ili fungu liandike litakusaidia. Wakorinto wa pili sura ya kwanza fungu la 20. Andika hili. Wakorinto wa pili sura ya kwanza fungu la 20. Anasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Hey, watoto wa Mungu, hebu hapa mnisikilize vizuri hii kusaidie. Chochote alichokiahidi Mungu katika Biblia ni ndio. Haleluya. Mnakumbuka ile siku ya kwanza wakati ninaanza hapa nikawaambia hivi, mojawapo ya ahadi ya Mungu katika Biblia ni kufanikiwa katika mambo mangapi? Kwa hiyo ukiona kuna mahali hakuna mafanikio, tatizo sio Mungu, tatizo ni nani? Sisi wenyewe.
Na Paulo naye anakuja anasema hivi, ahadi yoyote katika Biblia ambayo umeiona, ambayo imetajwa katika yeye Mungu, katika Kristo Yesu, ukiona ahadi yoyote ni ndio, yani kwa lugha nyingine ni ya kwako. Haleluya. Na usipoanza kuifurahia sasa unavyoisikia, huwezi kuiona kwenye maisha yako. Chukua ahadi yoyote kwenye Biblia utakayoiona, yoyote, anasema ni ndio na ni ya kwako na ni amini. Ila tu iko hivi, kuna ahadi zenye masharti na kuna ahadi zisizo na masharti. Ndio maana mtandao wa simu wa Vodacom wana msemo wao kila siku anasema vigezo na masharti kufanya nini? Kuzingatiwa. Kwa kuna ahadi ambazo hazina masharti, ila kuna ahadi ambazo lazima utii masharti yake. Sasa sipo katika kuongelea ahadi zenye masharti na ambazo hazina masharti, lakini ninachotaka kusema ni kwamba ahadi yoyote unayoiona katika Biblia ni ya kwako, ichukue, ni ya kwako, nena nayo kwa imani, ni ya kwako. Shida ni kwamba kuna mahali tunakuwa na mashaka. Sikiliza vizuri hiki kitu ambacho kimetajwa kwenye hili fungu vizuri sana. Anasema hivi, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amini. Kuna sentensi inayofuata pale, nataka uimalizie wewe kuisoma. Baada ya hayo kuna sentensi inafuata pale, hebu isome. Au mlikuwa mjafungua hilo fungu? Haya, lifungue, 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 lifungue hilo fungu. Narudia sasa. Nyie mtasoma ile ya mwisho ile Wakorinto wa kwanza 2 fungu la sura ya kwanza fungu la 20. Wakorinto wa pili, sorry. Wakorinto wa pili 1:20. Wakorinto wa pili 1:20 anasema maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amini. Alafu malizia inayofuata. Hiyo. Mungu apate kutukuzwa kwa. Tunapokosea ni wapi sasa watoto wa Mungu mnisikilize hapa. Unapodai ahadi yoyote kwenye Biblia, iwe ni baraka ya kiuchumi, iwe ni kwamba unahitaji uweze kupata mtoto, tumbo lako limefungwa kwa muda mrefu, iwe ni unaangalia labda ni ili uweze kuvuka interview fulani, ili uweze kupata ajira, mashamba yako yaweze kufanikiwa, uweze kuvuna mazao mengi. Unapoomba hiyo ahadi, unapodai hiyo ahadi, ni ili nini? Ili Mungu afanye nini? Lakini tuongeeni ukweli, tuache unafiki, tuwe wa kweli. Tuko mbele za Mungu, kuna malaika wako hapa wanatusikiliza vizuri kabisa, wanachukua rekodi ya kila kitu. Mara nyingi tunapoomba maombi ya baraka kwenye maisha yetu, target yetu ni ili Mungu atukuzwe. Ongea tu kweli. Asili wapo ambao huenda wachache ni hivyo, lakini wengi sio. Mungu nibariki ili wanikome. Sio hiyo. Mungu naomba unibariki nipate kazi ili niweze kulipia watoto wangu ada. Si ndio hivyo eh? Yaani kuna vitu viko vidogo vidogo hapo. Ili. Ukichunguza maombi yetu mengi yamejazwa ubinafsi. Anataja vizuri Mtume Yakobo anasema mnaomba hampati kwa kuwa mnaomba namna gani? Vibaya. Tena anasema ili mvitumie kwa tamaa zenu. Wakati huko anakuambia hizo ahadi ni ndio. Hili fungu limetumika sana, watu wanasema ahadi zote katika Biblia, ahadi zote katika yeye ni ndio na niamini. Na mimi nakubali ni ndio na niamini. Lakini kuna sentensi moja mnaiacha, ili Mungu atukuzwe. Wapendwa, kinachotuponza ambacho kimesababisha walio wengi tusifikie katika mafanikio Mungu aliyokusudia ni kwamba midomo yetu imejaa sifa binafsi badala ya sifa kwake. Mungu nipe hapa nijenge ligorofa limoli likubwa, watu waweke biashara zao hapa, yani ili watoto wangu wasipate shida. Unaona hiyo sentence eh? Ili watoto wasipate nini? Shida. Ili nisihangaike, ili baba nisiteseke kutafuta hela ya chakula baba. Mtu anaomba mpaka analia. Mwingine iko hivi, kuna vingine umeomba lakini kigezo chako ni kwamba nimesemwa sana baba, naomba sasa ujitokeze unitetee. Kwa hiyo issue ni kwamba umesemwa sana. Usingesemwa sana. Ndio maana jana tukasema acha Mungu akutengeneze katika hiyo shule yake ili uweze kufaa. Haleluya.
Acha utengenezwe, usiwe na haraka, kubali Mungu akutengeneze. Yeye ana akili kuliko sisi. Yeye anajua. Wewe unavyoniona mimi sivyo Mungu anavyoniona. Mungu ananijua mimi kuliko wewe. Kwa kuna saa Mungu ananitazama anasema, Mbaga, nahitaji nikufikishe hatua nyingine, lakini kuna kitu hakijakaa sawa kwako. Nataka nikuingize kwenye shule kwanza, ili ukifaa ndipo nikukabidhi ninachohitaji nikukabidhi. Haleluya. Mungu hatamkabidhi mtu amana kabla hajamtengeneza afai kuipokea. Abrahamu anaandaliwa kuwa baba wa mataifa yote. Kwa hiyo chochote anachokifanya katika maisha yake ni kwa ajili ya kuwa baba wa mataifa. Mungu anamwangalia Abrahamu, anasema, Abrahamu, ukichemsha umeathiri taifa na mataifa mengi, maana nimekuandaa, lazima nikutengeneze kwanza. Nenda kaangalie kwa nini Ibrahimu alikuwa tajiri. Imetajwa vizuri kwenye Biblia. Hata kama unataka utajiri ili iwe nini? Unataka utajiri ili nini? Biblia inasema nitambariki Ibrahimu, nitambariki na kumuongeza, nitampa kila kitu, kwa kuwa yeye atawafundisha watoto wake kunicha mimi. Haleluya. Atawafundisha watoto wake. Ndipo mwandishi wa kitabu cha Mwanzo anasema naye Ibrahimu alikuwa tajiri sana. Biblia ikisema tajiri sana ni sana. Nikudadavulie kidogo leo tajiri wa jamaa. Na wewe ukitaka utajiri ujiulize ni ili nini? Hivi una habari kuna watu wakipata hela wanatemea mate wenzao? Hasa Mungu kuna saa anakutazama, unamuomba sana akubariki, alafu anakutazama anakuambia, mwanangu, umeniomba baskeli, umeniomba pikipiki, ila nimekutazama nilipokuletea tu viatu vipya watu walikoma. Je, nikikupa baskeli ya kuchaji, si ndio utasubiri wakati ibada watu wanaanza kuimba ile sifu Mungu wa neema, ndipo unaingia na baskeli yako ya kuchaji ya sola, ili watu wote wajue kwamba unayo. Maana ulipoletewa viatu ulitafuta siti ya mbele, sio ili uwahi. Na ulipoona watu hawaoni, saa ya ushuhuda ulinyoosha mikono. Kuna maushuhuda mengine yanatolewa sio kwa ajili ya kumtukuza Mungu, ni kwa ajili ya kujitukuza sisi binafsi. Lazima Mungu akutengeneze. Ibrahimu ukisikia alikuwa tajiri sana, alikuwa tajiri sana. Namba moja, watu ambao walikuwa amewaajiri kufanya kazi, yani wale ma house boy. Wewe huenda una house boy kamoja, lakini unatishia jamii. Yeye yale wale ma house boy ambao wako kwa Ibrahimu wanaruhusiwa kuoa. Umenielewa? Yaani yule mzee anakuruhusu kuoa, alafu akulishe wewe na mke wako na watoto. Mnakaa kwake. Ikitokea purukushani, wale watu wa nyumbani kwake, yani wale wanaokamua maziwa, wakata majani, wale wakata manyoya ya kondoo, maana wakati ilikuwa ni dili, wanauza sufu. Wale ambao wanaenda kuvuna vuna ngano ngano huko, wanaokamua mafuta ya mizeituni, yani hilo kundi lote hilo ni jeshi linaloweza kwenda kupiga nchi. Ndio utajiri wa jamaa huyo. Hujanielewa. Ibrahimu akihama kutoka eneo moja hadi nyingine, barabara zinafungwa. Yaani kesho yake inabidi mfalme wa hilo eneo apewe taarifa, apige tarumbete. Jamani, kesho msikatize hapa, maana Ibrahimu anapita. Anaenda na mifugo yake na watu wake. Wewe unanitazama wewe. Si mnajua huku Bongo tunahamaga usiku. Hakuna watu wanaohama mchana. Na hisi Waisraeli nao walikuwa hivyo hivyo. Ndio maana Mungu akamwambia Yeremia, hama mchana. Mchana kabisa. Tunahama usiku maana tunaficha mengi. Tuna vipande vya magodoro na vimekatika. Na kuna vile mnavifahamu hata nyie, tumevikausha vya kutosha mpaka vina mduara pale katikati. Si unaelewa? Sasa unasema hapa dawa inabidi nihame namna gani? Usiku watu wasione. Ibrahimu alikuwa anahama mchana kweupe, ana kila kitu. Siku moja tu akaambiwa ndugu yako Lutu ametekwa nyara. Akauliza, nani amemteka nyara? Asema kuna wafalme kadhaa. Akawaambia vijana wake, wangapi wako tayari twende kupiga vita? Wakaenda wakapiga vita, wakawaangusha wafalme.
Lakini yule bwana alikuwa mnyenyekevu. Nataka nikuonyeshe mfano wake. Mna habari Ibrahim, kati ya tabia zake alizokuwa nazo, alikuwa mkarimu, yule ambaye akikosa watu wa kuwakarimu anakwenda kuwatafuta. Watoto wa Mungu mnaonisikiliza hapa, kama mmesoma lesoni ya nadhani ni ya wiki iliyopita, wale ambao mmesoma mtanisaidia kukumbuka vizuri. Mnakumbuka story ya Ayubu? Mnakumbuka ilitajwa pale, moja ya sifa ya Ayubu ilikuwa kwamba yeye alikuwa anakwenda kutafuta wenye shida, sio kwamba anasubiri wenye shida waje. Yeye anafaa kwenda kwenye mahema, anaulizia, anagonga, jamani, kuna mtu ana shida ya chakula hapa, nimsaidie. Ibrahimu naye ilikuwa akimaliza siku nzima hajapata mtu wa kumpa chakula nyumbani kwake, anatoka nje anaanza kutafuta. Hadi siku moja kwenye kutafuta kwake akakutana na Bwana. Haleluya. Amefika umri wa uzee, hana mtoto, na Mungu anamwambia majira kama haya utapata mtoto. Maana ile ahadi ambayo aliahidiwa aliamini ya kwamba ni kweli. Andika fungu hili, Malaki 3:10. Malaki 3:10. Mnakumbuka hili fungu tumelipenda na kulitumia sana, japo leo nataka unisikilize ili tuweze kulidadavua vizuri, maana wengi wamelitumia kutishia watu. Anasema, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Malaki 3:10. Hili ni fungu la leteni zaka kamili ili kiwemo chakula. Alafu anasema mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, nanyi muone sitafungulia madirisha mbinguni. Ukisoma tafsiri ya nadhani ni NIV na Good News wameweka vizuri neno madirisha ya mbinguni sio madirisha ya mbinguni. Kiswahili hapo kimepunguza ukali wa maneno. Lugha ya asili ina maana hivi: nitafungulia mafuriko ya mageti ya mbinguni, flood gates. Yaani ni mafuriko ya baraka, alafu sio madirisha, mageti. Yaani unashushiwa baraka mpaka sehemu ya kuweka unakosa. Ndio anachosema Mungu hicho, kwamba nitakushushia baraka mpaka unakosa sehemu ya kuweka. Wanasaikolojia wana kazi moja wapo ni hii, ni kuwashauri watu ambao wamepata pesa nyingi sana wasije wakachanganyikiwa. Hujanielewa? Ikatokea sasa hivi ushushiwe bilioni 2. Yaani hapa tu uambiwe bwana kuna bingo imekushukia. Yaani kwenye simu yako hapo pap message inaingia. Ile ukisoma unakuta Vodacom. Sio zile namba za wale matapeli. Ya ukweli. Alafu baada hapo unapigiwa simu unaambiwa umeshinda bilioni 2. Yaani ile ukuta cheki imeandikwa jina lako, alafu ni bilioni 2 ukapewa hivi. Unaweza tu kusema tu ah. Kwa sababu hujawahi kufanya nini? Kuzishika. Na nafikiri Dr. Heri Mhando alisimulia kisa cha bwana mmoja ambaye alishinda bingo pesa nyingi, ilibidi makansela watafutwe na wanaanza kuongea naye kidogo kidogo. Mimi siwezi kusimulia kama Dr. Mhando anavyosimulia, utapenda. Anasema yule kansela alianzia mbali akamwambia, ukipata dola 100,000 utajisikiaje? Jamaa akasema vizuri sana. Ukipata 150,000 akasema vizuri kabisa, na mambo yangu nitaweka vizuri. Ukipata dola 300,000, ile anasema hizo ni nyingi, lakini kwa kweli nitazipangilia vizuri. Akamalizia, je, ukipata dola milioni 7? Akasema milioni 7 haiwezi kutokea. Kansela akajua amefanikiwa. Akamwambia, nimekuja kukupa taarifa ya kwamba wewe ni mshindi wa dola milioni 7 na cheki yako hii hapa. Wanasema wale jamaa wakasema ah. Sasa ili fungu la leteni zaka kamili, mara nyingi tunaambiwa kwamba toa zaka kamili ili ubarikiwe. Si ndio hivyo tunavyoambiwa eh? Na andiko ndivyo linasema hivyo. Sasa sikiliza maneno hayo. Unapohitaji kufasiri Biblia, fungu lolote lile, lazima uzingatie lugha na muktadha. Muktadha utakusaidia kujua lina maana gani. Kwa mfano, nikisema neno paa, umejua nimeongea maana gani? Ukaambiwa tafsiri neno paa kwa Kiingereza. Wanaojua Kiingereza? Paa kwa Kiingereza. Eh? Nini?
Flying roof. Umeona eh? Neno hilo hilo paa, yule anasema flying, yule anasema roof. Kuna moja amebakisha. Kuna mnyama pia anaitwa paa. Lakini ukisikiliza sentence ndipo utajua kwamba kumbe ina maana iko hivi. Sasa twende kitabu cha Malaki. Sasa hivi nakujengea muktadha ili ukirudi ukisoma kile kitabu ukielewe. Ndipo tuje kwenye hii kauli ya kwamba nanyi muone kama sitawamwagia baraka. Ni kwa nini kuna watu leo wanatoa zaka lakini hawaoni baraka? Ni kwa sababu hilo fungu analitumia sehemu ambayo sio ya kwake. Twende vizuri tuangalie maana hili fungu sasa. Hoja ya kwanza, Mungu anawaambia kwamba tazama mmepanda vingi mkapata namna gani? Vichache. Ndio hoja, anaendelea kuongea nao. Na akawaambia kwamba wengine wenu hata mmechukua mishahara mkaweka katika mifuko iliyofanya nini? Alafu Mungu anawaambia nirudieni mimi nami nitawarudia. Kwa lugha nyingine, hawa watu wameenda mbali na nani? Na Mungu, wako mbali na Mungu. Lakini kwenda kwao mbali na Mungu, Mungu anawaambia matokeo yake, kila mnachokifanya hakitokezi. Ndipo anasema zaka, leteni zaka kamili ghalani. Hoja iko wapi hapa? Hoja ilikuwa ni hii. Hawa watu walidhani ya kwamba kwa kuto kutoa zaka wakabaki na kutunza mali zao ndipo watakuwa matajiri. Kwa hiyo kila aliyekuwa tajiri anamwambia mwenzake, usione mimi nina fedha kiasi hiki, ninajua kutunza. Kwa hiyo wanajisifia tekniki zao za kiuchumi za utunzaji wa fedha. Ndipo Mungu anawageukia anawaambia, ha, mnadhani ya kwamba kwa kutunza kwenu ndio maana mmekuwa matajiri? Sasa ngoja niondoe ulinzi wangu ili mjue unaweza ukatunza lakini bado ukaingia hasara. Ndipo akawaambia kwamba vyakula vyenu mkaweka kwenye maghala, wadudu wakafanya nini? Wakala. Kwa lugha rahisi ya kwamba utajiri wenu hautokani na kutunza mali zenu. Mmefikia kiwango hata zaka na sadaka hamtoi. Mkiulizwa mnasema tunajaribu kutunza. Haya, tunzeni tuone kama mnatajirika. Wakawa maskini walioshindikana, mvua zikagoma, jua likawa ni kali. Mungu akarudi akamwambia, mmepigika vya kutosha. Ni kana kwamba Mungu anauliza ujanja wenu huko sasa, kwa sababu ujanja wenu umefika mwisho, nirudieni tuongee sasa. Haleluya. Cha kwanza, acheni uchoyo, leteni zaka. Na ndugu zangu nawaambieni, zaka katika hekalu la Mungu haina uhusiano wowote na ufalme wa mbinguni. Umenisikiliza vizuri au hujanisikiliza? Na dadavua zaidi. Yaani hata kama mtu ambaye haendi mbinguni akitoa zaka kwa uaminifu anabarikiwa. Kwa nini? Inaongozwa na sheria ya asili. Kila utakachofanya na wewe utafanya nini? Kama mimi tu nikimsaidia maskini napata baraka, je, nikisaidia kazi ya Mungu si zaidi? Sasa Mungu akamwambia jaribuni, ni jaribuni, jaribuni. Ukisema ni jaribuni, hana maana kwamba unamhonga Mungu. Hutapata baraka hata siku moja kama unatoa zaka kwa mtazamo wa kumhonga Mungu, kwamba ngoja nitoe na wewe unipe. Kwa hiyo ukikosa unaanza kugombana naye, mimi nimetoa zaka kwa uaminifu, imekuwaje sijapata? Hakuna. Mungu anapewa kilicho chake, yani ni haki yake. Mimi nakuuliza swali, nachukua simu yangu hii, namwambia ndugu yangu Mbwambo pale, ninaenda kuhubiri, naomba unitunzie hii simu, na ananitunzia hiyo simu. Nikimaliza ibada ananirudishia simu yangu, alafu anaenda kutangaza kwamba mimi ni mwaminifu kweli kweli, nilimpa simu yake, au nilimpa simu, kwani ilikuwa ni ya Mbwambo ile simu? Sasa wewe unamiliki nguvu jamani, unamiliki nguvu, unamiliki oxygen, na tunajidai tuna viburi fulani tu hapo, ukitazama watu wanajidai kwamba wako vizuri, lakini kuna sana waza nasema Mungu, hivi si ushushe tu siku moja uanze kutuuzia oxygen kama luku kwa unit. Alo, si hospitali yetu hii ya wanatengeneza oxygen hapa. Hapa Benjamin. Nenda kawekewe lile limtungi limoja alafu akuchaji bei yake ndio utaelewa.
Mimi nawaza kwa jinsi ya kibinadamu, ingekuwa tunachukua oksijeni kama luku, alafu upo kwenye foleni, tuko sawa sawa, alafu unaipimia hapa kwenye moyo, yani unachungulia hapa kwenye moyo, uniti zako unazisomea hapa. Ile ukisoma hivi pap, unakuta 2.5. Huna wasiwasi, 2.5 mpaka nifike pale nitanunua tu. Ile unasogea, umebakia watu kama 9 mbele, unakuja kusoma uniti zako 0.02. Alafu ghafla unasikia muuzaji anasema, ndugu wateja, samahani, mtandao unasumbua. Tungekuwa na nidhamu. Hey. Unajua tumezoea tu mtu anaenda kulala anaamka. Kwa hiyo anazoea kwamba kuamka ni jambo la nini? La kawaida. Sio. Ndugu zangu, angalieni matukio yaliyotokea juzi Uturuki na Syria. Lile tukio ni fundisho. Kuna shehe mmoja nitamposti nafikiri kesho kwenye Instagram. Huyu shehe aliongea maneno mazito kabisa. Ila kama nitakukwaza unisamehe. Mimi nikiona nondo popote nachukua. Haleluya. Yule shehe anasema hivi, sekunde 45 zimewaacha watoto wakiwa yatima. Sekunde 45. Sekunde 45 zimewaacha watu bila nyumba. Sekunde, sio dakika, nini jamani? Sekunde 45 zimewaacha watu bila nyumba. Anasema sekunde 45 zimewaacha watu wakiitwa maiti. Sekunde 45. Sekunde 45 zimeangusha magorofa ambayo yalijengwa kwa miaka 20. Sekunde 45. Kuna watu ambao ndani ya sekunde 45 wamekufa, sekunde 45 tu, ambao jana yake hawakuwa hata na wazo kwamba kesho itakuwa ndio mwisho wa maisha yao. Hawakuwa na wazo kabisa. Walienda kazini kama kawaida. Mimi nilikuwa nasubiria kwa hamu sana habari ya yule mchezaji aliyeifungia magoli nadhani timu ya Uturuki, yule Mwafrika, ambaye naye kama jana yake, nadhani jana yake au juzi yake ndipo ameipa magoli, kama sijakosea ni hapo karibu karibu. Sipendi sana mpira, kwa hiyo siwezi kukumbuka kwamba ilikuwa ni lini. Mchezo mimi naupenda ni tofauti na huo kabisa, lakini nasema tu. Sasa mnanitazama kwamba mchungaji, sasa mchezo gani wewe unaupenda sana? Mimi wangu unaopenda ni hatari kuliko huo. Kwa hiyo umeandikwa na Paulo kwenye Biblia. Paulo anasema hata sisi haturushi ngumi bure. Unajua yule bwana msemaji wake mara ya kwanza sijui ni mtu aliropoka akasema ameokotwa akiwa hai. Baadaye ghafla msemaji anasema hapana, mpaka sasa hivi hatujui alipo. Nilikuwa nafuatilia kwa ukaribu sana nijue habari zake zikoje. Na nafuatilia kwa ukaribu, nimekuambia sio kwa sababu napenda mpira, lakini mimi popote alipo Mwafrika namuona ni ndugu yangu. Popote, au ametoka Ghana, ametoka Nigeria, huyo ni ndugu. Haleluya. Nataka nijue habari yake imeendaje. Baadaye wakatuambia, wanasema tumeokota viatu vyake. Niliposikia tu viatu nikasema habari imeisha. Nadhani juzi ndio taarifa za rasmi zikatoka, yule bwana amekufa. Shupavu. Lakini baba mmoja ambaye aligusa moyo wangu, picha yake siwezi kuiangalia hata sekunde 3. Huwa nikikuta imepostiwa mahali nikiona ndio yeye na scroll napita haraka sana, siwezi kuvumilia. Yule baba amemshika mtoto wake ambaye amekufa, amelaliwa na gema ukuta, mtoto amekata roho. Baba amemshikilia mtoto wake pale pale, hakuachia ule mkono. Mimi kila nikiangalia ile picha namuona Yesu akiwa amenishikilia. Sekunde 40 na ngapi? 45. Kwa nini nimealeta yote haya kwako leo katika masaa haya? Nataka nikuonyeshe kitu fulani. Ibrahim alimuomba Mungu akampa mtoto. Mtoto akawa mkubwa. Mungu huyo huyo akaja akamwambia, namtaka huyu mtoto. Ibrahim akaondoka usiku, alfajiri na mapema, mwendo wa siku 3, anakwenda kutoa kafara ya mtoto wake mwenyewe.
Wanatembea pembeni na pembeni, wakafika mahala fulani. Kuna maneno Ellen White anayasema, nataka niwasomee wale ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao, wataona hii dondoo pale kwenye kitabu cha Patriarchs and Prophets, ukurasa wa 151, una maneno haya ambayo yaligusa moyo wangu. Ellen White anasema, na nukuu, baba na mwana wanasafiri, kila mmoja kando ya mwingine kwa ukimya. Walipokuwa wakipanda juu ya mlima, mara Isaka akasema, baba, moto na kuni tunavyo. Hii ni katika Mwanzo 22 fungu la 7 na la 8. Swali likawa, yuko wapi mwana? Mzee Ibrahimu, utamwambia mtoto wako mwana kondoo ni nani? Ndio wewe, huwezi. Mpaka wanafika kwenye mlima. Biblia inasema alipoona sehemu imbali kidogo, siku ya tatu, akawaambia watumishi wake, bakini hapa, mimi na kijana twende. Nyie ambao mnafuatilia mara kwa mara nikiwa nimeposti vitu, niliposti video ya bwana mmoja nchini Nigeria ambaye anafanya kazi ya kuwaokoa watoto ambao wanakamatwa kutolewa kafara. Ndio kazi yake, ndio mission yake. Sijui anatumia njia gani, ananasa. Na anaweza kunasa matukio na anawasiliana na polisi, polisi wamemfahamu vizuri, wanakwenda wananasa. Siku moja akavamia eneo ambako mtoto anaandaliwa kusafirishwa kwenda kutolewa kafara. Anayemsafirisha unajua ni nani? Baba yake mzazi. Yule bwana ambaye kazi yake ni kuokoa watoto akapata hizo taarifa, akatega mitego yake vizuri, akaandaa polisi, wakavamia ile nyumba ghafla. Pup! Ile wanafika pale wakamkuta kale katoto kako pale kametulia kwenye chumba ambako kanasubiria kachukuliwe kaende kutolewa kafara. Kabla hawajamchukua mtoto yule jamani akafika, akamsalimia yule mtoto. Akamwambia usiniogope, yuko na polisi pale. Usiniogope, tumekuja kukuokoa. Katoto kadogo kabisa, ukiangalia ni labda darasa la 3 la 4. Kanaangalia chini kwa aibu. Yule bwana anakamwambia usiwe na wasiwasi, nimekuja kwa nia njema. Akamwambia nitazame vizuri. Akasema mimi nimekuja kukuokoa. Unajua hapa ulipo? Mtoto watu anasema sijui. Nani amekuleta hapa? Baba. Asema baba yako amekuleta hapa kwa mganga ili utolewe kafara. Katoto kanashangaa, baba? Ndio akakachukua wakakaokoa. Ibrahim, unakwenda kumtoa kafara mtoto wako? Anakwenda mpaka juu ya mlima, alafu wanajenga madhabahu na Isaka. Kumbuka yeye ni mzee, kwa hiyo mawe makubwa hawezi kubeba. Anayebeba ni nani? Alafu wanayapanga vizuri na kuni ziko vizuri. Alafu baadaye anamwambia bwana mdogo, lala chini nikufunge kamba. Niambie, kizazi cha leo cha wa vijana wa sasa hivi, hawa wa sasa hivi. Nakwambia mzee, kwanza tupige selfie kwanza, alafu ndio nikatoe taarifa polisi. Isaka akakubali, akafungwa kamba, akawekwa juu ya kuni ili achinjwe. Kabla hajakata, ndipo anasikia sauti inasema, Ibrahimu, Ibrahimu, usimchinje Isaka. Sasa nimejua ya kwamba unanicha. Haleluya. Ni nani kati yetu ambaye Mungu atatoa ushahidi kwa malimwengu? Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa hili. Atoe ushahidi kwa malimwengu akisema, ninaye mtu Dodoma. Haleluya. Ninaye mtu Dar es Salaam. Ninaye mtu Nairobi. Ninaye mtu Goma DRC. Ninaye mtu ambaye yeye nikimwambia kitu changu anatenda bila maswali. Ninaye mtu. Anasema usimchinje mwanao. Tena akaongeza kwenye ile fungu anasema wala usimtendee neno lolote. Acha. Tazama kondoo yule. Naweka pozi kidogo hapa uweze kunisikiliza. Nimekuambia nasikiliza matukio mengi, nasikiliza dini mbalimbali. Wahindu wanafundisha ukarimu, wao ukarimu ni sehemu, na Wabudha ni sehemu ya maisha. Wale ambao mmesoma kule India, maeneo ya Delhi, kuna mahali unapita na treni kwenye hekalu Kubwa la Kihindu, treni inapita hapo. Ukifika kwenye hilo eneo, watu wanakuja na vyakula wengi, wanawapa wasafiri vyakula bure, na ukikataa mpaka wanalia, maana ile ndio sadaka yao bure. Dini ya Kihindu inafundisha ukarimu. Njoo kwenye Uislamu, dini ya Kiislamu inafundisha ukarimu. Katika maimamu kadhaa wa zamani, sikumbuki alikuwa ni Imam Ali ama ni yupi kati ya Ali au Shafii, kati ya hawa wawili, alikuwa na maswahaba wanafunzi wake. Sasa wanasema alikuwa na uwezo, naongelea Uislamu unavyofundisha thamani ya ukarimu na matoleo kwa Mungu. Wanasema huyu imamu alikuwa na uwezo wa kuambia watu kitu cha kesho na kikatokea kama kilivyo. Siku moja akawa na wanafunzi wake akawaambia, mnamuona yule mkulima pale? Wale wanafunzi wa Imam Ali wakamuona mkulima, akawaambia, kesho huyu mkulima hamtamuona tena, ataliwa na mnyama, atakufa. Kwa kuwa kila alichokuwa anakisema kinatokea, wanafunzi wake wakaamini kwamba kesho hawatamkuta yule mkulima. Kesho ilivyofika wakamwona yule mkulima, wakamfuata imamu wakamwambia, imekuwa kuwaje ulituambia hivi? Na siku zote ukiongea vitu vinatokea, lakini hili limefeli, imekuwa kuwaje? Wanasema imamu akawaambia, muiteni nimwambie maneno mkiwa mnasikia. Akaja akamwambia, kuna mtu alikuwa na shida, ulimsaidia siku zilizopita. Yule bwana akamwambia, ni kweli imamu. Akamwambia, ulimpa kitu fulani, zawadi kiasi fulani. Anasema, ni kweli unavyosema, ulinionaje? Akamwambia, basi ilikuwa jana yake uliwe na kiboko, lakini zile sadaka ndio zimekuzuilia kiboko asikutafune. Wanasema yule mkulima akasema ya kwamba ni kweli kiboko alinikosa kosa shambani. Wale wanafunzi wa Imamu Ali wakageuziwa na imamu, akaambiwa, mmesikia? Kuna nguvu katika sadaka mnazotoa. Na maana kwamba kila dini inawafundisha wafuasi wake kitu gani jamani? Ukarimu. Nikuulize uliyeko hapa, saa ikifika Mungu akupe kitu alafu akuombe tena kitu hicho hicho, tunakuwa kama watoto. Nyie ni mashahidi, watoto wetu tunawapa kitu alafu ukimuomba anafanya nini? Kanalia kabisa, sitaki, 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 wakati ndio umempa. Ukishinda jaribu hili umefanikiwa. Jaribu gani? Toa kwa ukarimu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kabla hatujafika kwenye kuomba, nataka niwaonyesheni watu watatu kwa lugha au kwa mtazamo wa kufikirika. Tazama mfano wangu huu. Hapa tuna mtu wa kwanza. Tumuite jina gani huyu mtu wa kwanza? Tumuite Tony. John. Mtu wa kwanza anaitwa John. Kuna mtu wa pili, tumuite nani? Nipe jina lolote tu. Elisha. Tuna mtu wa tatu, tumuite nani? Elia. Kwa hiyo tuna John, tuna Elisha, tuna Elia. Sawa sawa? Wote hawa wote wana shilingi 100,000 moja wote. Yule wa kwanza ambaye ni John akamkuta ombaomba aliyeko barabarani ana shida, akampa shilingi 5,000. Na huyu ombaomba siku zote amezoea akiomba zaidi sana, akipata hela nyingi sana ni shilingi mia ngapi? Sasa hivi amepewa shilingi ngapi? Si anajisikia vizuri kabisa yule ombaomba. Wa pili ni nani jamani? Elia. Yeye akaona mtu mwenye shida akampa shilingi 20,000. Tuko sawa sawa? Huyu hapa ni nani huyu? Wa mwisho. Ndiye Elisha wa mwisho huyo, eh? Elisha na yeye akamkuta mtu ambaye anahitaji kufanyiwa operation. Elisha akatoa shilingi 90,000. Kati ya hao wote nani ametoa kwa ukarimu? Elisha. Hii habari ya kujazwa baraka haikutajwa kwenye Malaki tu. Imetajwa pia na Mtume Paulo kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 kule. Anasema na Mungu aweza kuwajaza riziki za kila namna. Anasema mkizidi sana kuwa nazo ili muweze kutenda matendo mema. Matendo mema manake ni ukarimu.
Ni rahisi namna hii. Siku utakapoweza kutoa kwa ukarimu, yani utoe kiasi kwamba hata malaika wanaoangalia wanasema kweli huyu ni mkarimu. Mungu atusaidie sana. Mimi unayeniona hapa, nina barua iko nyumbani kwangu mpaka leo. Ile barua siitupi. Ile barua niliandikiwa na mama yangu nikiwa ninasoma Bugema mwaka wa pili. Kwa nini siitupi ile barua? Ile barua ina maneno ambayo hata nikiwaleteni hapa nikiwasomea itawashangaza sana. Mama ananiandikia barua ya kunitia moyo niendelee kusoma, lakini ndani yake akaandika maneno haya, akamtaja bibi mmoja. Nilisikitika yule bibi amekufa kabla hajaona mimi nimekuwa mchungaji. Mama ananisimulia kwenye ile barua, anasema yule bibi, akamtaja jina lake, alivyosikia kwamba unatafuta ada, ameamua kuuza ng'ombe wake jike mmoja ili atakapouza utumiwe fedha ulipe ada. Huyo bibi nilivyofuatilia alikuwa na ng'ombe huyo tu, alikuwa hana ng'ombe mwingine. Unanisikiliza vizuri hapa? Na kweli baada ya muda nikatumiwa fedha kwa njia ya posta. Maana wakati huo pale Same mjini hakuna Western Union. Kwa hiyo ikabidi waende posta kwa kutumia mfumo wa posta wakati huo. Nikatumiwa fedha, nikaenda kuzipokea Kampala. Ndipo nikauliza, wakaniambia yule bibi alivyouza yule ng'ombe jike. Si mnajua kwa mila za Kiafrika ng'ombe jike huwa hauzwi. Naongea na watu wana binadamu. Huwa mara nyingi Kiafrika tunauza nini? Dume. Jike tunamwacha kwa ajili ya kuendeleza kizazi. Nikajiuliza sasa, alipouza alitoa tu zaka na sadaka, fedha yote akakutumia. Unafikiri ile fedha mimi nitaichezea? Kwanza ukiona hivi kama umemwona yule bibi hivi, unakuwa na wasiwasi kabisa. Nikaenda kulipia ada. Nimeshamaliza wakati huo sasa ninahubiri Injili, nikarudi nyumbani ili kumpa shukrani yule bibi. Nilichoambulia ni kaburi. Kabisa alishakufa. Lakini sikia nikwambie, matoleo ya yule bibi yanabariki watu mpaka YouTube. Haleluya. Yeye amelala, lakini sadaka yake ingali ikifanya nini? Ikinena. Usiache kuwa mkarimu, usiache kutoa zaka na sadaka, usiache kusaidia yatima, usiache kusaidia wajane, usiache kubariki maskini. Hujui ni mtihani gani uko mbele yako. Ukivuka huo, baraka ziko mbele. Mungu atambariki mtu ambaye ameshinda ubinafsi. Naomba tusimame. Wazee wa kanisa walioko hapa pamoja na mchungaji, niombe, muda wetu umeenda, kwa hiyo nitatumia njia fupi kidogo. Niombe lile box la maombi liweze kuletwa hapa mbele, walipo waje tu hapa mbele, nadhani waweze kulishika box la maombi. Kwa wale ambao wameandika maombi yao hapo, walioandika maombi yao hapo, na wale ambao hawajaandika, kesho mtaandika. Ile box la maombi liko mahala fulani, naomba liletwe hapa mbele. Wachungaji na wazee wa kanisa watalishikilia hapo kwa ajili ya maombi. Mtihani mkubwa ambao nasema ukiushinda, narudia tena, shinda ubinafsi. Haleluya. Haleluya. Wakati mzee wa kanisa anakuja na lile box, ikiwa kuna mtu mwingine ambaye bado hajaweka maombi yake, unaweza ukawahi haraka sana hapo uweze kuweka. Kuna mtu hapo nyuma yako mzee. Niseme hivi, wakati mwingine hata mimi ninayehubiri, ninayeongea na wewe hapa, usidhani ya kwamba ninapohubiri hivi ninaongea habari zako wewe. Ninapohubiri hivi ninajihubiri na mimi pia. Haleluya. Hata na mimi kuna wakati ilifika hatua nipo katika maamuzi magumu, maamuzi ya kubaki na fedha ya kuweka mafuta kwenye gari yangu au kumsaidia omba omba. Nipo katikati hapo, nifanye uchaguzi gani? Ubinafsi ni kitu ambacho kimezuia baraka. Uchoyo umezuia baraka. Ibrahimu alipofanikiwa, Bwana alimpitisha katika mafanikio, mpaka leo ni baba wa imani. Haleluya.
Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Piga magoti. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitia wa aliondoa. Fumba macho yako. Kwa wale ambao mnafuatilia kwa njia ya television, popote ulipo, ungana nasi. Bwana hafungwi na umbali. Hapo ulipo Bwana yu nawe. Tuombe. Ninakushukuru Mungu mkuu, Baba wa wote wenye mwili, wewe uliyembariki Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ndiwe ambaye unatuita tena ukitupa jaribu la kutoa ubinafsi na kukutegemea. Waisraeli kwenye kitabu cha Malaki walifikiri wanafanikiwa kwa sababu ya kujua kutunza mali zao, hata wakazuia zaka na sadaka ili waendelee kuwa navyo vingi, lakini ikawa kinyume chake. Nawe ukawaambia, hebu sasa jaribuni kwa njia hii, leteni zaka kamili muone. Yaani acheni uchoyo, nitegemeeni mimi. Na walipokutegemea, mafuriko ya baraka yalishuka. Tumekuwa wabinafsi. Hata wakati mwingine ndani ya kanisa lako kuna mahitaji ambayo tumeyaona na tungeweza hata kuyakidhi, lakini kwa ubinafsi tulishindwa kufanya hivyo, tumekataa. Hata wakati mwingine ulituitia wito ndani ya mioyo yetu, hata wa kununua hata viti ndani ya kanisa, hata kujenga kibweta, hata kuliremba kanisa, hata kununua mabati, lakini tulikataa kwa sababu tuliangalia mambo yetu kwanza. Tuliangalia ada za watoto, tukaangalia habari ya kulipa kodi ya nyumba, tukasahau ya kwamba unaweza ukalipa kodi ya nyumba lakini usilale kwenye hiyo nyumba. Tukasahau unaweza kulipa ada lakini huwezi kuitengeneza akili ya mtoto. Tukasahau. Tusamehe. Tufanye kuwa waaminifu kwako kwanza. Tukawe waaminifu katika matoleo ya zaka na sadaka. Tukawe waaminifu katika mali ambazo umetupatia, tukasaidie maskini, tukasaidie wajane, tukasaidie yatima. Ninaomba ombi maalum kwa mtoto wako ambaye anapambana pambano la kiuchumi. Naomba ukambariki. Ikiwa kuna mtihani ambao anatakiwa auvuke ili aweze kufikia baraka, msaidie aweze kuuvuka mtihani huo. Baba, ninakushukuru kwa kuwa walio wagonjwa utawapatia uponyaji. Yeyote ambaye ni mgonjwa ukamguse kwa mkono wako wa neema. Yeyote ambaye ana msongo wa mawazo ukamuondolee msongo wa mawazo. Yeyote ambaye hivi tunavyoomba ana uchungu ambao haupimiki, ukawe faraja kwake. Sisi hatuwezi, lakini tukiwa na wewe ushindi ni hakika. Watumishi wako wakiwa wameshikilia boksi hilo, hayo maombi yaliyoko hapo Baba, ukajibu sawasawa na wingi wa fadhili zako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki.